Lakini kuna mstari mmoja kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Ni mstari wa ajabu sana kwa ajili ya mtu ambaye anataka kufuatilia kilichoko msalabani. Warumi 5 mstari wa 8 unasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Msalaba una ujumbe unaosema Mungu anakupenda. God loves you. Mungu anakupenda ulivyo. Hakubaliani na kitu ulicho nacho, lakini anakupenda. Hakubaliani na jinsi unavyoishi, lakini anakupenda. Na anakupenda kiasi ambacho hasingetaka uendelee kuishi unavyoishi, akaamua kuja na akafunua upendo wake kwa njia ya msalaba, kwa Yesu Kristo kufa tungali wenye dhambi. Ili usije ukajisingizia kwamba mimi Mungu hanipendi kwa sababu naishi namna hii. No, katika maisha ulio nayo ndiyo yaliyomfanya Yesu akaja. Kwa sababu kama usingekuwa unaishi maisha ya namna hii, ingekuwa ni rahisi, Yesu asingehitaji kufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa nyingine inakuwa ngumu sana watu kuelewa wokovu, kwa sababu wanapoelezwa tu wokovu bila kuelezwa pendo la Mungu hawawezi wakaelewa. Kwa sababu Mungu anapokuja kukuokoa haonyeshi wokovu kwanza, anaonyesha pendo lake kwa ajili yako. Mnakumbuka wale wezi wawili, wale wanyang'anyi waliosulubishwa na Yesu? Mnawakumbuka? Mmoja akasulubiwa kushoto kwake, mwingine kulia kwake. Msalaba wa Yesu ulikuwa katikati. Kijana wa kwanza, kasome Biblia yako, inasema akamtukana Yesu. Kasome Biblia yako, inasema akamtukana, akasema wewe si ndio unajifanya Kristo, jiokoe wewe na sisi pia. Yule wa pili akimkemea mwenzake na kumwambia, huyu jamaa hajakosa kitu chochote, huogopi hata kumsemea maneno magumu? Huogopi? Sisi tunasulubiwa ni halali yetu, huyu hajafanya kitu chochote. Alafu unasoma ule mstari wa 42, unaona jinsi ambavyo saa hiyo hiyo anamwambia Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako. Kwa lugha nyingine alikuwa anafanya sala ya toba, unikumbuke kwenye ufalme wako. Ule mstari wa 43 unaona Yesu anasema leo hii. Sema leo hii. Sema leo hii. Anamwambia yule jamaa, leo hii utakuwa pamoja nami. Yule jamaa aliponea majogo kidogo. Sasa unisikilize, itakusaidia hii. Hawa jamaa pamoja na kwamba ni wanyang'anyi, inawezekana walikuwa wanaiba kwenye semina au kanisani, kwa sababu wanaijua Injili. Huyu mmoja anasema wewe ni Kristo. Amesikia wapi kama sio kwamba alikuwa kwenye mahubiri mahali? Alipokuwa anasema tuokoe, ujiokoe wewe na sisi, alisikia wapi kwamba Kristo anaokoa? Inamaanisha kuna mahubiri alikuwa anasikiliza wakati anatafuta kitu cha kuiba. Angalia huyu mwingine anamkemea mwenzake, anasema sisi tuna makosa, yeye hana kosa. Hiyo injili nani alimfundisha? Lazima alikuwa na revelation, alipata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, wamekwepa. Imefika saa ya kuita watu wanaotaka kuokoka, anaondoka na simu ya mtu, anaondoka na pochi ya mtu, anaiba, anasubiri mkutano mwingine, anasubiri mkutano mwingine. Lakini anaendelea namna hiyo kwa sababu hajajua kuna siku msalaba wa Yesu utasimama mbele yake. Msalaba wa Yesu ukisimama mbele, humuoni Mungu anayetaka kukuhukumu, unaona pendo la Mungu kwa ajili yako limesimama mbele yako.
Pendo la Mungu limesimama mbele yako, na pendo la Mungu linaposimama mbele yako wakati unajua unastahili kuadhibiwa kabisa, unastahili kukataliwa kabisa, lakini pendo la Mungu linasimama mbele yako likikwambia, pamoja na hali ulio nayo, pamoja na kijana na kunitukana, mimi ninakupenda bado. Rapakarabashaka. Oh, unaweza ukamtukana Yesu kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini msalaba wake ni ishara na ujumbe kwako ya kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Rapakarabashaka. Hallelujah. Kama unanisikiliza una kitu cha wizi, unaweza ukashika hicho kitu cha wizi ukasema Yesu ananipenda. Yesu ananipenda. Hakupendi kwa sababu umeiba, anakupenda ili akutoe kwenye wizi na akutoe kwenye hicho kitu ulichokuwa. Kwa hiyo hicho kitu ulichokiiba kitakuwa kinakuchapa injili ya msalaba ya kwamba wizi kwa Yesu hautakiwi. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Oh, unaweza ukasema mimi nimechelewa. Umechelewa wapi? Kuna nafasi msalabani kwa ajili yako. Wale wezi walijua hatutapata tena mahali pa kuiba, lakini walipata nafasi ya kusikia neno la Mungu tena. Walipata nafasi ya kukutana na pendo la Mungu tena. Walikuwa wanawaza tu mahali kwenye neno la Mungu pawe na kitu cha kuchukua, lakini hawakujua ya kwamba penye neno la Mungu kuna kitu kingine cha kuchukua ambacho walikuwa hawakichukui, na ni pendo la Mungu. Pendo la Mungu kilipokea ndani yako, cha kwanza Mungu anachokupa ni wokovu. Anakupa uzima wa milele ndani yako. Anakupa aina ya maisha ambayo ilikuwa haki yako. Haki yako sio kuwa mwizi, haki yako ni kusimama ndani ya Kristo, aweze kuwa mwaminifu ndani yako, akutetee na akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah.